Jumla washiriki 17 wa shindano la Dance 100 ambao walichuana vikali wiki iliyopita kupitia makundi yao ya kudance kutoka maeneo ya Kinondoni, Ilala na Temeke leo wametembelea EATV katika semina iliyoandaliwa rasmi kwa ajili ya michuano hiyo inayoendelea kufanyika kupitia tinga kali namba 1 kwa vijana. E-newz imeweza kuongea na baadhi ya madansa hao ambao wameonyesha kuwa na uhakika wa kushinda kitita cha shilingi milioni 5 ambazo zitashindanishwa kati ya makundi hayo 17 yaliyopita katika mchuano wa awali uliofanyika hivi karibuni jijini Dar es Salaam.
Sisi tunatokea Kigamboni nini, kundi langu Best Boys. Sisi tumejipanga vilivyo nini, ila kwamba mashabiki wetu wenyewe wategemee kitu tofauti nini siku ya robo finali, maana tunapiga tizi jiwe mwenyewe, tunajua kwamba ile hela nini za kwetu nini, tunajua.
Kundi langu mimi nimetokea Ilala. Tunajiita Ikuru Jackson. Kwa mashindano haya makundi 17, bwana, na uhakika ni kwa sababu wengi nawajua. Hakuna mgeni. Atachofanya kama jaji kwa ataangalia, najua idea ndogo sana kushindana na kichwa hiki cha Ndonga Jackson.
Nipo kwenye kundi la Tease Queen. Yaani mimi kama mimi au sisi kama sisi tunapenda kucheza. La kwanza. Afu la pili tukiangalia huko mbele huko madem vile wanavyovunja, lazima na wewe utaamua uwe vile yani. Yep.
Hatua ya mwanadada STL kufunga mtaa huko Kenya kwa ajili ya upigaji picha za video yake ya Bad As I Wanna Be kumeifanya kazi hiyo kuwa ni moja ya video ambazo zinasubiriwa kwa hamu kubwa kitaani ili kupima matunda ya kazi kubwa iliyofanyika. Ngoma ya kazi hiyo pamoja na video yake vitaachiwa tarehe 29 mwezi huu, na hamu ya mashabiki kila mahali inaonekana kuongezeka siku hadi siku kutaka kuona kazi yenyewe. Hapa E-newz inakupa nafasi ya kuona kipande kifupi tu na jinsi video hii itakavyokuwa kama ilivyoachiwa na STL mwenyewe kuwaongezea munkari mashabiki wake. Cheki kitu iko bad as I wanna be. STL, you being bad baby. Kutoka huko Nigeria, mwigizaji filamu Yvonne Okoro anatajwa kupungua mwili wake na kuongezeka urembo zaidi, hasa baada ya kupunguza uzito kwa kiasi kikubwa, huku akiwa katika matarajio na mpango wa kupunguza zaidi katika siku za usoni. Vyanzo vya karibu na msanii huyu vinasema kuwa kupungua kwa msanii huyu kunatokana na dhamira na mpango ambao amejiwekea yeye kwa wiki kadhaa sasa, na sababu kubwa huenda ikawa ni uhusika atakaovaa katika filamu yake mpya anayotarajia kushiriki hivi karibuni. Hata hivyo, bado haijafahamika rasmi kama ni kweli Yvonne anajitengenezea kwa ajili ya filamu hiyo itakayohusisha nyota wakali kabisa kutoka Nollywood ama ni jitihada zake binafsi za kujiweka katika hali ya urembo na kuvutia.
I am Philip from France with the company Zorbet. In Tanzania, we're very happy to be here, and you're looking to E-newz on East Africa TV. Nipe tano, fire!
Yeah, burudani ni sehemu ya maisha kila siku. Ni mimi Dominic Nyalifa. Nashukuru sana jamani kwa picha zenu za Hala 5, ila leo hii kuna washikaji hapa wamekuja hapa, vijana ambao wameonyesha uwezo wao katika dance 100 100, ni Hala 5 kwenda mbele. Hem, tucheki washikaji wanavyopendeza. Alright. Na bila kusahau katika video Hala 5 yetu kama kawaida, basi burudani kwenda mbele katika video Hala 5 yetu.
Naitwa Ashraf Ali, nasoma Buguruni, darasa la 5. Unaangalia E-newz R5. Wewe.
E-newz imeletwa kwenu.